Tukisalia huko jijini Dar es Salaam, klabu ya Simba imetangaza kuwatema rasmi wachezaji wake wawili kutoka Uganda na Senegal na kumrejesha mchezaji mmoja kutoka Kenya katika usajili wa dirisha dogo. Simba imefanya hivyo kutokana na ushauri wa kiufundi wa kocha wake Dylan Kerr, ambaye pia amependekeza kujazwa nafasi moja ya mlinzi wa kati. Taarifa zaidi na Beni Mwanantala.
Simba imetangaza kuacha Simon Serunkuma kutoka Uganda na Pape Ndaw kutoka Senegal na kumrejesha kikosini Paul Kiongera wa Kenya aliyepelekwa KCB ya Kenya kwa mkopo. Afisa habari wa Simba Haji Manara anazungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea uamuzi wao katika usajili wa dirisha dogo.
Mapendekezo na ushauri kutoka katika benchi la ufundi hususan Mwalimu Kerr, klabu imeridhia. Simon nadhani amesharudi nyumbani. Pape Ndaw nao katika siku mbili tatu hizi atarudi nyumbani, ingawa jana alifanya mazoezi kama kujiweka fit kwa sababu hakuachwa kwa chuki.
Manara anazungumzia pia mipango ya kukiimarisha kikosi chao katika usajili wa dirisha dogo kwa kusajili mlinzi wa kati kutoka nje ya nchi, lakini hakuwa tayari kuitaja nchi atakayotokea mchezaji huyo.
Soon as possible atakuwa Dar es Salaam hapa kuja kuitumikia klabu yake. Tunaendelea bado kufanya mazungumzo na mshambuliaji mwingine kutoka nje ya nchi ambaye tutakapokuwa tayari tutamtaja.
Kuhusu maendeleo ya ujenzi wa uwanja wao wa Bunju, Manara anasema uongozi uliopo sasa madarakani unafanya mipango ya kujenga uwanja wa mazoezi na si uwanja mkubwa kutokana na gharama kubwa.
Kwa niaba ya uongozi huu na viahidi tena na tena na tena, pamoja na ugumu wake, uongozi huu kabla haujaondoka madarakani utakabidhi uwanja wa mazoezi na uwanja wa michezo wa klabu ya Simba. Lakini kwa namna gani? Ni jambo linahitaji subira, linahitaji mazungumzo ya kina. Hakuna mtu anaweza akainvest katika hali ya sasa hivi bado, jamani, lazima tuwe kweli.
Simba pia imeonya kuanza kuvichukulia hatua za kisheria vyombo vya habari ambavyo kwa makusudi vitakuwa vikiandika habari za kupotosha kuhusu klabu hiyo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.